Amen. Sana. Mtalamba baadaye, si ndio? Mtakula mabaya baadaye. Mpe mboga yangu baba. Asante.
Hodi auntie.
Sasa ni nani huyu ana time saa zile tu tunaanza kukula? Mara hebu angalia ni nani?
Hodi auntie.
Ni nani baba?
Mtoto wa Mebo.
Mtoto wa Mebo. Oh, Florence. Ah, huyu akulangi sana. Eh, Florence.
Yeah.
Ingia.
Asante auntie.
Uko salama?
Ah, niko poa auntie.
Habari ya college?
Ah, college iko poa.
Eh, sasa unasomea degree ya ngapi?
Eh.
Unajua utazeekea shule.
Ai auntie, si ndo nimejoin juzi.
Eh, haki jamani, pole sana. Ningejua unakuja ningekuhesabu kwa ugali, lakini nimepika tu kadogo yangu na watoto wangu.
Auntie, usikuwe na wasiwasi, mimi nimetoka tu kula sahi.
So acha tu nikukorogea ugali yako haraka haraka uumeko kitu.
Ah, hapana auntie, mimi niko sawa.
Eh, uko sawa?
Eh.
Eh, karibu sana otherwise.
Lakini auntie, hii meza yako yuko balanced?
Oh, umeona hii meza haiko balance. Unajua nimejiambia nikikula chai ama hii mwezi nanunua meza ingine. Kwa sababu tunaona hata watoto wangu tunashikilia mboga kwa mkono mwana.
Auntie, sisemi hiyo balanced yani ya meza, size ya meza. Nasema balanced ya mboga inafaa ikuwe mingi kuliko ugali.
Eh, ulisikia wapi hiyo? Tangu lini hadi mboga inakuwa mingi kuliko ukali? Ukali ndio inafaa kukua kubwa, mboga kidogo. Kwa sababu angalia kama mrere size, ndio? Unachuna ukali yako kubwa, si ndio hii? Ukishavumba, angalia kamrenda inachukua. Kamrenda kadogo tu na ingine imebakiwa ndani. Maroba, hebu muonyeshe ile unatopoanga shimo. Weka ukali. Topoa shimo, topoa shimo. Weka mboga, chupuliu, mkula sasa. Ona, ndio hiyo. Clap for me. Unaona vile ni rahisi.
Auntie, simaanishi hivyo. In every meal you have, just make sure mboga ni mingi kuliko hiyo chakula yenye unakulia. Ikuwa ugali, make sure mboga yenye uko nayo ni mingi. Ikuwe ni mchele, ikuwe ni chako, just make sure the veggies are kama yes, yani mboga.
Fetches. Oh, okay.
Mboga iko na madini yake kwa mwili auntie.
Yeah.
Sasa mboga inakusaidia hadi ukisema unaenda choo, you're just good.
Sasa unaona huyu mdogo, anakuanga na shida ya haja. Anaweza enda kukaa huko hata 5 hours. Hakuna kitu. Kumbe ni mboga.
Ni mboga auntie.
Lakini kwa leo wacha tu tumalize hii ugali, alafu kuanzia kesho sasa ndio tutaanza kufanya hiyo yake ya mboga mingi ugali kidogo, si ndio papa?
Bana, kila kitu inaanzanga saa yenye umeambiwa. Afya bora inaanza na ile chakula unapea watoto wako.
Umesema watoto wangu wanahitaji. Lakini unaona sio late kwa sababu hata Waswahili wanasema mkunje angali samaki. Na unaona pato ni watoko.
Bora tu mboga ni mingi kuliko ugali, kwa sababu meza haiwezi bila mboga.
Meza haiwezi bila mboga. Repeat after me class. Meza haiwezi bila mboga.
Lakini hata sikuwa na kaa auntie. Mama alikuwa amenituma umsaidie mboga za 300.
Oh, nataka mboga za 300. Haina neno, twende.
Ah, auntie usikuwe na haraka. Sina ngoja tu mtamaliza kukula kwanza ndo niende.
Oh, tumalize kukula kwanza. Uko na hakika.
Niko na hakika, sina haraka.
Hata safari ya college huko Mombasa.
Ah, college tuko poa, joto tu ndo mingi.
Choto ndio mingi. Wacha zunge tu pepe yako hata kajoto kadogo tusikie vile unasikianga huko, si ndio papa? Haya tufanye hivi kwa sababu naona nitakuweka sana hapa. Na mvua ndio hiyo inakuja. Twende nikuchunie, alafu mimi nitakuja tu kuendelea. Sawa sawa.
So, usikuwe na haraka auntie.
Mtu asiguse mboga yangu. Twende tu ni sawa hizi.
Ah, auntie usikuwe na haraka.
Ah, twende.
Sawa.
Wewe. Nakuona hujasikia kitu andi yako amesema mboga mingi ukali kitoko. Na mjue niko na macho mpaka kwa ukuta. Nione mtu kwa hiyo ukali. Unaona, I am a very good student. Si unaona hapa ukali yangu ni kitoko, mayai ni kitoko, mboga ndio mingi kwa sababu meza haiwezi bila mboga. Chao.